بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. الحديث الرابع والعشرون. قال رحمه الله: عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على NAFSI وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Hii ndio hadithi ya 24 min al-arba'ina an-nawawiyya, na kama tulivyoeleza inaonekana ni hadithi ndefu kidogo, lakini tutajaribu kuielezea kwa mukhtasari, ikiwezekana isizidi vikao viwili, bi maana leo na wiki ijayo, na hata ikiwezekana kuimaliza leo ndiyo kheri. Kwa hiyo sawfa nasluku maslaka al-ikhtisar fi sharhi hadha al-hadith musta'inina billahi. Naqul, kama ilivyo kawaida, huanza na mpokeaji wa hadithi, kisha tunakuja kwenye sherehe ya hadithi, thumma nakhtimu bidhikri ma yustafadu min alhadith, kisha tunahitimisha kwa kutaja baadhi ya faida zilizopo kwenye hadithi. Walillahi alhamdu, mpokeaji wa hadithi hii Abu Dharri radhiyallahu ta'ala anhu sabaqat tarjamatuhu fi alhadithi athamin ashar, tayari tulishamuelezea kwenye hadithi ya 18 min hadha al-arba'in, hadithi ambayo ameipokea yeye pamoja na Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Katika wapokeaji wa hadithi hiyo ni pamoja na Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo madamu tumeshamzungumzia, hatuhitaji tena kurudia. Kipengele hicho tunakuwa tumekimaliza kwa namna hiyo, na pia imekuwa kheri, maana tutapata muda wa kutosha kwa ajili ya matni ya hadithi. An Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, katika yale anayoyapokea mtume kutoka kwa Allah mtukufu aliyetakasika. Hii ndiyo hadithi ya kwanza katika al-arba'in ambayo inapokelewa kwa mfumo tofauti na zile zilizotangulia. Zilizotangulia ilikuwa anin nabii qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, lakini hapa umekuja mfumo tofauti kidogo. Anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, katika yale anayoyapokea kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo aina hii ya hadithi ina utofauti na hadithi tulizozizoea za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii inaitwa alhadithu AL-QUDSI au alhadithu alilahi au alhadithu arrabbani. Hadithi zimegawanyika sehemu mbili, alhadithu nabawi, hadithi za mtume moja kwa moja zile tulizozizoea, qala rasulullah, anna rasulullah, an rasulillah. Na kuna aina ya pili ya hadithi ambayo inaitwa alhadithu AL-QUDSI au alhadithu arrabbani au alhadithu alilahi. Haya yote ni majina yake. Ma huwa alhadithu AL-QUDSI? Alhadithu AL-QUDSI huwa ma yarwihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an rabbih ta'ala, ni ile hadithi ambayo Bwana Mtume anaipokea kutoka kwa Allah. Polepole taelewana, sababu hata alhadithu an-nabawi kama tunavyojua ni wahi, alaysa kadhalika? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini tunapotaja alhadithu AL-QUDSI ni kutaka kutofautisha baina ya Qur'an na baina ya alhadithu an-nabawi, zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam moja kwa moja. Qur'an tunajua ni maneno ya Allah lafdhan wa maana, yaliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupitia wasita wa Jibril, yanayoanza kwa suratul Fatiha, yanayomalizika kwa suratul Nas. Hii ni Qur'an. Wa huwa manqulun ilaina bitawatur, na Qur'ani yote imefika kwetu kwa njia ya wapokezi walio wengi, na wala haikubali mashaka kwamba useme nina mashaka na aya fulani au nina mashaka na herufi fulani, wala haifai kuipinga. Lakini alhadithu an-nabawi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, si maneno tu, ni maneno lakini pia lafdhi ni yake, maneno ni yake na maana pia ni yake. Kwa hiyo alhadithu AL-QUDSI iko hapo katikati. Wanasema alhadithu AL-QUDSI ma'nahu min indillahi wa lafdhuhu lafdhu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana ya alhadithu AL-QUDSI inatoka kwa Allah, lakini lafdhi ni lafdhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo kauli sahihi au yenye nguvu zaidi katika kueleza alhadithu AL-QUDSI, kwa sababu wapo waliosema alhadithu AL-QUDSI min indillahi lafdhan wa maana, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala lafdhi yake na maana yake. Na kwa taarifu hii ni kama vile hujaitofautisha na Qur'an, bali kwa taarifu hii inawezekana alhadithu AL-QUDSI ikawa bora kuliko Qur'an, kwa sababu Qur'an min indillahi lafdhan wa maana, lakini imeteremka kwa wasitatu Jibril. Ukisema alhadithu AL-QUDSI min indillahi, inatoka kwa Allah, lafdhi yake na maana yake, mara nyingine inakuja moja kwa moja bila ya kupitia Jibril. Kwa ina maana hichi kilichotumia wasita mtukati au kiumbe kati, na hiki ambacho hakijatumia kiumbe kati, hiki ambacho hakina kiumbe kati kinakuwa bora zaidi, ambapo ni alhadith AL-QUDSI. Wal amru laysa kadhalik, jambo haliko hivyo. Kwa hiyo kauli ambayo wanachuoni wanaitumia sana katika kueleza alhadith AL-QUDSI ili kutengeneza tofauti baina yake na Qur'an, lakini baina yake na maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanasema ni hadithi ambayo maana yake inatoka kwa Allah, lakini matamshi yake na lafdhi zake ni matamshi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wanachuoni wanatajia baadhi ya tofauti zilizopo baina ya alhadithu AL-QUDSI na Al-Quran Al-Karim. Wanasema kuna tofauti kubwa sana. Miongoni mwa hizo tofauti, alhadithu AL-QUDSI la yutaabadu bitilawatihi, Allah haabudiwi moja kwa moja kupitia kusoma alhadith AL-QUDSI. Ma maana hadha alkalam? Yani la nataabadu Allah ta'ala bimujarrad qira'ati alhadith AL-QUDSI, fala nuthabu ala kulli harfin minhu 10 hasanat, bikhilafi alquran. Qur'ani unapoisoma kullu harf hasana walhasana bi'ashri amthaliha. Unaposoma alhadith AL-QUDSI, naam, uko katika ibada, unafanya khairi, lakini si kama ibada ya kuisoma Qur'ani. Lakini pia zaidi ya hapo, la yutaabadu bitilawatihi, Alhadithi AL-QUDSI huwezi ukaisoma ndani ya swala, swala yako ikawa sahihi, lakini ndani ya swala ni lazima usome Al-Quran. Huwezi ukasimama Allahu akbar, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ukiulizwa nini, nasema haya pia maneno ya Allah. Hapana, cha kusoma hapa ni Quran. Kama ambavyo mtu atatushangaza apige takbira alafu aanze innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Akiulizwa kwa nini unasoma hadithi, anasema hadithi pia ni wahi. Naam, ni wahi, lakini hapa ni pa kusomwa Quran. Hii ni tofauti ya kwanza ambayo ni tofauti kubwa. Aidan, miongoni mwa tofauti kati ya alhadithu alqudsi walquran, anna Allah azza wa jalla tahadda an-nas an ya'tu bimithli alquran walau aya walam yarid dhalika fi alahadith alqudsiyya. Allah anawa challenge wale ambao walikuwa wanaipinga Quran kwa kusema kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, akawaambia mkiwa ni wa kweli basi leteni mfano wa Qur'an walau aya moja. Hawakuweza, lakini kwenye alhadithi alqudsi hamna hilo, bali zipo hadithi alqudsi za kutengeneza, zipo dhaifu, lakini kwenye aya hakuna aya dhaifu. Madamu qiraa ni mutawatira, hiyo itakuwa ni aya iliyothibiti. Aidan katika au min alfuruq baina alhadith alqudsiyya walquran, katika tofauti kati ya alhadith alqudsi na Quran, anna alqur'ana mahfudhun min indi Allahi azza wa jalla la ya'tarihi naqsun wala taghyirun wala tabdil, kama qala ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani hakuna mtu ambaye anaweza akaitia mkono mbaya ili aweze kuiharibu, haiwezekani ila yaumil qiyama. Lakini alhadith alqudsiyya bikhilafi dhalika, zipo sahihi, zipo hasan, zipo dhaif, bali zipo mpaka maudhu' alhadithu alqudsiyya. Aidan min alfuruq kati ya Quran na alhadith alqudsi, alquran la tajuzu qira'atuhu bilma'na biijma'i almuslimin, haifai kuisoma Qur'ani kwa maana, yani umeielewa Qur'an alafu ukaisoma kwa maana ile ambayo wewe umeielewa, haifai. Qur'an inatakiwa uisome kama ilivyoandikwa. Ndio maana kwenye Qur'ani hakuna au kama qala ta'ala, yani umesoma alhamdulillahi rabbil alamin au kama qala ta'ala, hapana, unatakiwa uisome Qur'ani yenyewe, tofauti na alhadithu alqudsiyya wala hadithu an-nabawiyya. Inafaa kupokelewa na kusomwa bil maana, inafaa kuipokea hadithi kwa maana, yani hukumbuki lafdhi ya hadithi lakini unakumbuka maana yake, unatumia Kiarabu kwa hiyo maana uliyoielewa, lakini mwisho unasema au kama alivyosema Mtume. Kwenye hadithi inafaa ikiwemo la hadith al-qudsiyya, lakini kwenye Qur'ani haifai. Kwa hiyo kuna umuhimu Muislamu kuhifadhi Qur'ani yote, ili anapotaka kustadili na aya asome aya kama aya. Inawezekana akatuletea tafsiri ya aya, lakini tutambue hiyo itakuwa sio aya, itakuwa ni tafsiri. Naweza ukasema aya sikumbuki, lakini tafsiri yake ni 1 2 3. Hiyo uliyosoma ni tafsiri, sio aya. Lakini kuipokea au kuisoma aya kwa maana yake, kwamba kile Kiarabu kilichotumika kuna sehemu umesahau, wewe ukatumia Kiarabu cha kwako ukasema nimeisoma aya kwa maana yake, hiyo haipo. Kwa tafsiri yake ni tofauti na tunaposema kwa maana yake, na tofauti nyingine mbalimbali ambazo wanachuoni wamezieleza. Kwa hiyo hadithi hii ndiyo hadithi ya kwanza katika tungo ya kitabu hiki, miongoni mwa hadithi ambazo zinaitwa al-hadithu al-qudsiyya, bimaana ni zile hadithi ambazo Bwana Mtume anazipokea kutoka kwa Allah, maana yake inatoka kwa Allah, lakini lafdhi yake inatoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo inajulikana kwa jina la al-hadithu al-qudsiyu. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, katika yale anayoyapokea kutoka kwa Mola wake mlezi mtukufu aliyetakasika, annahu qala, kwamba Allah amesema. Allah akasemaje? Hadithi hii imegawanywa katika vipengele 10 takriban.
Na kila kipengele kinaanza kwa ya ibadi. Tutakuwa tunahesabu kama vitafika 10. Ya ibadi zimejikariri mara 10. Ina maana kila ya ibadi kuna maelezo yanatolewa tofauti na yale yanayofuata. Na jinsi ilivyoanza ya ibadi, enyi waja wangu. Huu ni wito unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaita waja wake kwa sifa ambayo ndiyo inayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Yani katika sifa ambayo Allah anaipenda kwa mja ni mja kuamini kwamba yeye ni mja wa Allah, yeye ni mtumishi wa Allah au mtumwa kwa Allah, ambapo Kiarabu inaitwa al-abdu. Kulluna ibadun lillah, sote ni waja wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo walioukataa uja wao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasema hatuamini kwamba kuna Mungu, hatuamini kwamba tunatakiwa tumwabudu. Kwa hiyo yule ambaye amejithibitishia kwamba yeye ni mja wa Allah, kwa hakika amejithibitishia sifa ambayo inapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwepo sifa hiyo kwa mja wake. Ndio maana hata ukisoma Qur'an, Allah Azza wa Jalla anapotaja mambo makubwa aliyompa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamtaja kwa sifa hii ya ubudiyya. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala man? Ala abdihi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhana alladhi asra bi'abdihi. Wa hakadha, na aya nyingine mbalimbali ndani ya Qur'an ambazo zinazungumzia mambo makubwa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Basi Allah akamkhitaria sifa ya uja kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mja katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anapokuita ewe mja wangu, kwa hakika unatakiwa ujifakhiri, unatakiwa ujifakhiri, kwa sababu usipokuwa mja wa Allah utakuwa mja wa mwingine. Harabu min arriqi alladhi khuliqu lahu fabulu biriqi nafsi washaitani. Ndio maana anasema mshairi, wa mimma zadani sharafan wa tayha wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Anasema msemaji katika wale wanaojitambua, hakika katika mambo ambayo yameniongezea heshima mpaka nimekaribia kukanyaga sayari za juu kwa heshima ninayohisi nimepewa, dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni kuingia kwangu kwenye wito wako ewe Allah unaposema enyi waja wangu. Mimi kuingia katika huo wito nasikia raha sana. Wansayarta Ahmad li nabiyya, lakini la pili kumfanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ndiyo mtume wangu, mtume bora, nami naamini kuwa mfuasi wake nitakuwa ni mfuasi bora kwa kuwa nimemfuata aliye bora. Ya ibadi, enyi waja wangu. Kwa hiyo wito huu ya ibadi ni kama vile unaakisi huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ni mja wangu na kumiliki, lakini nakutakia kheri, hebu fuata haya maelekezo ambayo nataka kukupa. Kwa hiyo ya ibadi ya kwanza inakuja na ujumbe huu, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Bimaana mimi nimeharamisha kumdhulumu yoyote katika waja wangu, hilo ni haramu kwangu. Tunapoizungumzia dhulma, wanasema wataalamu, adh-dhulmu huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Dhulma kilugha maana yake ni kuweka kitu mahala pasipokuwa pake, hii inaitwa dhulma. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema kuto kutenda haki au mfano wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amejiharamishia kuwadhulumu waja wake, fala yaqa'u minhu dhulmu abadan. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kudhulumu asilani, kwani ni sifa ambayo amejitakasa nayo. Na tumesema kanuni pale tunapomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa alizojitakasa nazo, ili tuwe tumemsifia, ni lazima tuthibitishe Ukamilifu wa kinyume chake. Sawa sawa. Tunapomtakasa Allah kwa sifa alizojitakasa nazo ili tuwe tumemsifia, ni lazima tuthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Allah anasema nimejiharamishia dhulma au nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Kwa nini kaharamisha dhulma? Hiyo kwa nini ndio itaonyesha kwamba Allah kuikana hii sifa kwa nafsi yake ni ukamilifu. Mtu inawezekana asidhulumu kwa sababu hana uwezo wa kudhulumu, dhaifu, maskini, yeye ni wa kudhulumiwa tu, alaysa kadhalika? Lakini kwa nini Allah ameharamisha dhulma? Li'annahu muttasifun bil'adli ala at-tamami wal-kamali, sababu yeye amesifika na sifa ya uadilifu uliokamilika. Kwa hiyo ili tuwe tumemsifia katika hiki, ni tufasiri hivi: inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu kwa sababu mimi ni mwadilifu. Sababu huwezi ukasema nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu kwa sababu siwezi kudhulumu. Hapana, nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu kwa sababu mimi ni mwadilifu. Kwa nini Allah hadhulumu? Kwa sababu ni mwadilifu. Inawezekana mimi na wewe hatudhulumu, lakini si kwa sababu eti ni waadilifu. Hatujapata tu namna ya kumdhulumu mtu, lakini tuna uchu mtu aingie kwenye 18 tumdhulumu. Kwa Allah hapana. Kama anataka kudhulumu anaweza, lakini si sifa yake kudhulumu, kwa sababu kudhulumu ni sifa ya aibu ya mapungufu, na Allah subhanahu wa ta'ala munazzahun anin naqais. Kwa hiyo ili tuwe tumemsifia, tunamtakasa na sifa ya dhulma, lakini tunamthibitishia ukamilifu wa kinyume chake. Na kinyume cha dhulma nini? Al-adlu, uadilifu. Kwa hiyo Allah hajasifika na sifa ya dhulma kwa sababu yeye ni mwadilifu. Hii ni kanuni muhimu sana katika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za upungufu. Kila sifa ambayo Allah amejitakasa nayo ili tuwe tumemsifia, narudia tena, ni lazima tuthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Na tulitoa mfano katika juma lililopita, tukayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah hasinzii wala halali. Allah hasinzii wala halali. Kwa nini hasinzii wala halali? Kwa sababu ukiishia hapo inawezekana hujasifia bali umeumbua. Sababu kuna mtu hasinzii wala halali kwa sababu hana usingizi, anautafuta kwa dawa haupati. Mtu hasinzii wala halali kwa sababu mgonjwa, anasikilizia maumivu ya kidonda. Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa nini? Li'annahu huwa al-hayyul qayyum, sababu yeye ni aliye hai aliyekamilika katika uhai wake, msimamizi wa kila kitu. Kwa hiyo uhai wake katika ukamilifu wake ni uhai ambao haukubali usingizi, ni uhai ambao haukubali kulala. Kwa hiyo ili tuwe tumemsifia kwa kumtakasa kutokana na sifa ya kulala na usingizi, lazima tuthibitishe kinyume chake ambacho ni ukamilifu wa uhai wake na usimamizi wake, kama ilivyokuja aya, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Kwa hiyo akathibitishiwa au akajithibitishia uhai walqayyumia, alafu baadaye ndo akajitakasa na hizi sifa za mapungufu. Na ili tuonekane tumemsifia, ni lazima baada ya kumtakasa na hizi za mapungufu tumthibitishie na hizi za kinyume chake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Kilichokuja kwenye hadithi hii kimetajwa kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuwadhulumu waja wake, mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahf, wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote chochote. Na aya nyingine katika suratu Fussilat, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Aya hii imeleta mushkila kwa baadhi ya watu kwa sababu neno dhallam ni sighatul mubalagha min dhalim. Adh-dhallam alladhi kathura dhulmuhu, anaitwa dhallam, mwingi wa kudhulumu. Sawa.
Kwa hiyo maana ya aya ili tuelewane vizuri, wama rabbuka bidhallamin lilabid, unaweza ukafasiri hivi: na Mola wako si mwingi wa kudhulumu waja wake. Watu waka challenge, ina maana kama si mwingi wa kudhulumu inawezekana ni mchache wa kudhulumu, kwa maana anadhulumu lakini kidogo, sio sana. Ndio maana akatumia dhallam, sighatul mubalagha. Hapana, Allah hadhulumu si kwa kidogo wala kwa kingi, hadhulumu asilani. Aya hii ili uielewe lazima urudi kwenye aya nyingine, mfano aya tuliyotanguliza katika Suratul Kahf, wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada. Katika kanuni za lugha hii la wala yadhlimu, la linnafi hadhi, ni la ya kukana, ya kupinga. Ahada ni nakira, wanakira fi siyaqi annafi tufidu alumum. Lafdhu nakira, mfano ahada, linapokuja katika mtiririko wa nafi kama ilivyo wala yadhlimu, yufidu alumum, inaonyesha ujumla, kwa maana Allah hamdhulumu yoyote chochote. Lakini hata tukibaki kwenye aya yenyewe hii ya sura Fussilat, wama rabbuka bidhallamin lilabid, tunaweza kutoa majibu kutoka hapo hapo. Alabidu jam'un mufraduhu abdu, si ndio? Neno alabid ni wingi, umoja wake ni abdu. Kwa hiyo madamu waja Allah akawataja kwa wingi, ikanasibiana kutumia sighatul mubalagha kwa mnasaba wa wingi wa hawa ambao hawadhulumu. Wama rabbuka bidhallam. Kwa hiyo hii dhallam ukiigawa kwa alabid ni kama vile inarudi katika level ya kawaida, wallahu aalam. Na ili kuonyesha kwamba Allah hamdhulumu yoyote katika waja wake, ndio maana unakuta siku ya malipo kila mmoja kama tunavyoelezwa ndani ya Qur'an atakwenda kuona kila alichokifanya, sawaan kiwe kidogo au kiwe kikubwa. Sisi Waislamu hatuna shaka kwamba Allah si mwenye kudhulumu, lakini wale waliokuwa wanalikataa hili na wanaleta hoja, siku ya Kiyama wataenda kustaajabu watakapokwenda kuona mizani ya mema yao au mizani ya matendo yao. Wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watashangaa, jamani, kitabu gani hiki? Hata yale madogo dogo yamo. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Mithqala dharra, kitu kidogo kama cha khairi umekifanya utakiona. Limadha? Kwa sababu Allah hana sifa ya dhulma. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Hapa Allah anathibitisha kwamba anayo nafsi, si ndio? Na sisi tunazo nafsi, na ndani ya Qur'an tunaambiwa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hatukhtalifiani kwamba Allah amejithibitishia kuwa anayo nafsi. Ta'lamu ma fi nafsi, ukirudi ndani ya Qur'ani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Katika majibu ya Nabiiullah Isa yawm al-qiyama atakapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Hivi Isa uliwaambia watu wa kuabudu wewe na mama yako sijui na nani yako? Sema hamna hicho kitu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, nilichowaambia ni kile ulichoniamrisha kwamba jamani, muabuduni Allah Mola wangu na Mola wenu, ndicho nilichosema. Hichi unachoniuliza leo mimi wala sijawahi kulingania, ila zaidi ya hapo unajua aliyopo katika nafsi yangu, mimi sijui aliyopo katika nafsi yako. Kwa hiyo Allah nafsi anayo, na wanafasiri wanachuoni nafsi kwa maana ya dhati, lakini tubaki kwenye neno hilo hilo nafsi.
Alafu turudi kwenye huu mushkila unaotengenezwa, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na wanasema hii kullu ni kullu ya kuonyesha wote, na madamu Allah naye ana nafsi, basi naye pia ataonja mauti. Wanajaribu kuchallenge kwa namna hiyo, lakini hili sio sahihi, la nassan wala aqla, si kwa dalili wala kwa akili. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti ile iliyoandikiwa mauti. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti ile iliyoandikiwa mauti. Lakini ili tuielewe aya hii, tunarudi kwenye aya nyingine ambazo zimeweka wazi kullu man alaiha fan, alafu wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kwa sababu Allah ma kataba ala nafsihi alfana. Kullu man alaiha fan wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo Allah anayo nafsi, na wanachuoni wanafasiri nafsi kwa maana ya dhati, lakini iwe itakavyokuwa, hatuwezi kusema nafsi zetu zinafanana na nafsi ya Allah. Sisi ni binadamu, tumeumbwa kibinadamu. Allah yeye ndiye muumba, na nafsi ya Allah si kiumbe, bali nafsi ya Allah ni dhati yake. Katika kipengele hiki ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, Ahlu sunna wal jamaa katika kuamiliana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hadithi hii au kipengele hiki kimegusa sehemu katika mlango wa al-asma'u wa sifat. Msingi wa Ahlu sunna wal jamaa katika kuamiliana au kuyafahamu majina ya Allah na sifa zake, yuthbituna lillahi ma athbatahu li nafsihi wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Sifa ambazo anamthibitishia Allah ni zile ambazo yeye mwenyewe amejithibitishia au kathibitishiwa na mtumewe. Allah kasema yeye mwenyewe anaona. Ahlus Sunna wanasema Allah anaona. Anaonaje? Mpaka tueleze anaonaje yeye mwenyewe. Kama hajasema tunaishia pale alipotuambia. Au sifa ya Allah hiyo imethibitishwa na mtume alayhi salatu wassalam. Ahlus Sunna nao wanaithibitisha kwamba Allah ana sifa fulani, dalili imma Qur'ani au Sunna. Wayamfuna anhu ma nafahu an nafsihi wa nafahu anhu rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanakanusha sifa ambazo Allah kajikanushia au zimekanushwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwamba Allah halali, Allah hasinzii, Allah hachoki. Ahlus Sunna wal Jamaa nao wanazikana hizi sifa kwamba Allah hasinzii, Allah hachoki, Allah halali wa hakadha. Na zile ambazo Allah kazinyamazia na mtume hakuzitaja, nao pia wananyamaza. Huu ndio utaratibu waliopewa ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yako wanayoyathibitisha kwa kuwa yamethibitishwa, yapo ambayo wanamtakasa Allah kwayo kwa kuwa naye kajitakasa au katakaswa na mtumewe kutokana nayo. Hawakurupuki, tofauti na baadhi ya makundi yaliyopotea katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo waliotazama sifa za Allah wakasema hapana, mwenye sifa hizi hawezi kuwa Allah. Hawa wanaitwa al-Mu'tazila, wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wanasema tukithibitisha hizi sifa Allah atakuwa anafanana na viumbe? Sasa sema Allah anamundi, Allah anasikia, Allah anaona, Allah hivi, itakuwa hakuna tena Mungu, huyo ni binadamu au kiumbe mwingine yoyote. Kwa hiyo wakaona ili wabaki salama wamvue Allah na sifa zake zote, ibaki tu kuna Allah, sifa zake ni zipi? Hana sifa. Sasa hawa wamekimbia mvua wakasimama chini ya mchirizi, bora ingebaki kwenye yale matone matone. Ibn Abdul Barri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kwenye kitabu chake At-Tamhid, inna alladhina yunfuna as-sifati 'ani Allahi 'azza wa jalla ويصفون المثبت بأنهم مشبهة لأنهم ما تصوروا إثباتا إلا مع تشبيه.
Wale ambao wanazipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na wale wanaothibitisha sifa za Allah wanawaita kuwa wafananishaji. Kwa nini wanawaita hivyo? Kwa sababu kilichopo katika akili zao hawawezi kuthibitisha isipokuwa kwa kufananisha. Yani wanapoambiwa Allah anasikia, wanasema anasikia kama kiumbe fulani. Kwa hiyo wakasema ili tusifananishe, tusithibitishe. Kwa hiyo wale waliothibitisha wakawaita kuwa ni wafananishaji ambao ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa makundi yaliyopotea kwenye mlango wa majina ya Allah na sifa zake wanaitwa almushabbiha. Kisha akasema Ibn Abdul Barr, wa hum inda man aqarra biha nafuna lilma'bud, na ikiwa wamemvua Allah sifa zake zote ni kama vile hawa watakuwa hawana Mungu anayemwabudu. Yani ikiwa amemvua Allah sifa zake zote itakuwa hawajabaki tena na Mungu. Al-Hafidh Adh-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ulu lil-Ali Al-Ghaffar, baada ya kuyanukuu maneno ya Ibn Abdul Barri anasema sadaqa wallahi, kweli Ibn Abdul Barri amesema kweli. Akasema hakika Jahmiya mfano wao katika wale wanaopinga sifa za Allah ni kama vile alivyosema Hammad ibn Zaid alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema Hammad ibn Zaid, ili muelewe jinsi Jahmiya na Mu'tazila walivyokosea, mfano wao ni mfano wa watu ambao walikaa wakasema katika nyumba yetu kuna mtende, ndani ya nyumba yetu kuna mtende. Wakaulizwa, mtende huo una makuti? Wakasema hapana. Mtende huo una tende? Hapana. Mtende huo una muundi, sijui unaitwa muundi au unaitwa nini ule mti wenyewe unaitwaje? Ndio hivyo hivyo, mtanielewa tu. Wakasema hapana. Kila wanachoulizwa katika vile vitu ambavyo vipo kwenye mtende wanasema hapana. Sasa kama sifa zote za mtende, mtende wao hauna, au watakuwa wana mtende kweli? Maana itakuwa hawana mtende, wana kitu kingine hawa, lakini sio mtende. Mfano wasema bana, mimi nina gari safi, ina injini haina, ina tairi haina, ina milango haina, ina bodi haina. Wewe una gari? Wameamua tu kusema, lakini kiuhalisia kama vyote hivi havipo, maana wewe huna gari. Kwa hiyo wanaopinga sifa za Allah ni kama vile hawamwabudu Allah, sababu unapomvua na sifa zake ni kama vile hayupo. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ndio watu pekee waliopatia kwenye mlango wa majina ya Allah na sifa zake. Kile ambacho Allah kajitakasa nacho, Ahlus Sunna nao wanamtakasa. Allah anaposema kufanya kitu fulani si sifa yangu, Ahlus Sunna wal Jamaa nao wanasema kitu fulani si katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au jambo fulani ni katika sifa zangu, Ahlus Sunna wal Jamaa nao wanasema hiki ni katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kufananisha au kumpunguzia sifa zake au kushabihisha sifa zake na sifa za waja wake. Allah amesema ana mkono, Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema ndiyo, Allah anao mkono. Ukiwauliza ukoje, wanasema hatujui, sababu Allah hajaeleza mkono wake ukoje, amesema tu anao mkono. Sasa haya makundi mengine wako waliothibitisha wakafananisha Allah ana mkono kama mkono wa kiumbe fulani. Wengine wakasema ili tusifananishe tunasema Allah hana mkono kabisa. Kwa hiyo wote wakapotea. Waliobaki katika njia ya sawa ni hawa waliothibitisha mkono, lakini bila ya kuufananisha na mkono wa kiumbe chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, simdhulumu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwadilifu niliyekamilika katika uadilifu wangu. Kwa hiyo chochote ambacho Allah atamfanyia mja wake fi dunya au fil akhirah, katika akili ya binadamu kikawa na kama vile taswira ya dhulma, madamu mfanyaji ni Allah, hicho hakijafanywa kwa dhulma, kimefanywa kwa uadilifu. Sawa sawa. Yani katika hii dunia tumegawanyika kwa namna mbalimbali, lakini miongoni mwa namna tulizogawanyika kuna maskini, kuna matajiri, alaysa kadhalik?
Maskini inaweza ikafika wakati akasinywa na maisha, kwamba Allah, si dhulma hii jamani? Hapana, inni haramtu dhulma ala nafsi, hiyo si dhulma. Allah kafanya hivyo kwa uadilifu wake, na kuna vitu anavyojua wewe huvijui. Au umeumwa ni maradhi yameshtadi kweli kweli, jamani, yani dhulma hii Allah, yani kuna watu hata hawakuabudu hawaumwi. Maana wewe mcha Mungu waweza ukaumwa hoi bin taabani, upo kitandani, alafu kuna washenzi wanakula bia tu wazima. Ya Allah, yani sisi tunaofanya ibada ndio watutesa hivi. Walevi hawa tembea wanakula maisha, wanakula raha, wengi umwa wao. Kwa hiyo ni kama vile unaona Allah akakuonea. Hapana, inni haramtu dhulma ala nafsi. Ukilitambua hili Muislamu utaishi burudani. Chochote ambacho kitakutokea katika mipango ya Allah, tambua kwamba Allah hadhulumu. Alichokufanyia ni kwa uadilifu wake. Na lau Allah angetuonyesha kwamba kwa nini anatufanyia hivi anavyotufanyia, tusingekuwa na maswali. Sawa sawa. Yaani kila mtu angeridhika kwamba hapa pantosha. Lakini madamu maisha ya duniani ni maisha ya mtihani, ndio maana Allah anafanya aliyoyapanga, lakini wewe amekufumba kilichopo nyuma ya pazia. Ila wewe amini kwamba Allah hana dhulma, la fi dunya wala fi akhirah. Kwa hiyo hata ahlun nar idha dakhalu an-nara, watu wa motoni watakapoingia motoni, si kwamba Allah kawaonea, la, ni kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanasema ahlul ilmi dukhulul jannati bi rahmatillahi wa dukhulun nar bi'adlillahi. Kuingia motoni ni kwa rahma za Allah, peponi afwan, kuingia peponi ni kwa rahma za Allah na kuingia motoni ni kwa uadilifu wa Allah. Wanahoji wale waliokuwa waovu kwamba Allah katuumba na alikuwa anajua kabla ya kutuumba kwamba huyu mwema, huyu muovu. Tumefanya maasi na alikuwa anayajua kabla hatuja yafanya. Hivi kwenda kutuadhibu kwa kitu ambacho alishatupangia, so uonevu, so dhulma hii? Si mara nyingine watu wanahoji, maana unapofungua mlango wa qadari unaambiwa kila kitu kimeshaandikwa kabla hujazaliwa, utakavyoishi mpaka utakavyomaliza maisha na makazi yako. Sasa kwa nini iwe hivi? Huu ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayejua huo mpango. Ndio maana tumeletwa graundi ili tufanyiwe mtihani na tukapewa utashi na khiari. Ndio maana duniani watu wanasema haya, lakini ahlun nar watakapoingizwa motoni, ma salakakum fi saqar, wanasema Allah wewe ni dhalimu. Watasema hivyo. Kwa nini jamani motoni? Lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali. Kwa hiyo wameshaelewa kwamba si kwa kudhulumiwa, bali ni kwa kuwa wameacha ibada. Kwa hiyo lolote ambalo Allah atamfanyia mja wake, hata akiona limemkera huyo mja, basi asihisi kwamba Allah akamfanyia hivyo kwa kumdhulumu, kwa sababu Allah ameiharamisha sifa ya dhulma juu ya nafsi yake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma baina yenu kuwa ni jambo la haramu. Kwa hiyo yeye kajiharamishia, lakini nasi vile vile katuharamishia. Ikiwa hivyo ndivyo, fala tadhalamu, ay fala tatadhalamu, fala yadhlim ba'dukum ba'dha, msidhulumiane nyinyi kwa nyinyi, enyi wanadamu. Yani hapa katika siri kubwa zilizopo, Allah kaiharamisha dhulma juu ya nafsi yake, maana anapenda uadilifu, alaysa kadhalika? Na kaiharamisha dhulma baina yetu, sababu anapenda nasi tuishi kwa uadilifu. Kwa hiyo atakayeishi kwa uadilifu ni kama vile amemegewa sehemu katika kile kinachopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ataliweza hilo, naye ana sifa ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'altuhu bainakum muharrama, na dhulma nimeifanya baina yenu kuwa ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Tunapozungumzia uharamu wa kudhulumiana tuelewane vizuri jamani. Fala tadhalamu, msidhulumiane Waislamu kwa Waislamu. Fala tadhalamu, msidhulumiane hata wewe Muislamu kumdhulumu asiyekuwa Muislamu.
Hata asiyekuwa Muislamu hakuna ruhusa ya kumdhulumu. Tunaelewana? Kuna lugha zilikuwa zinatumika, mtu anaenda kukopa kwa yule asiyekuwa Muislamu, kurudisha anasema mali ya kafiri ngawira, mali ya kafiri. Kwa hiyo sirudishi. Mbona wakati unakwenda kuchukua huo mkopo hujamwambia bana nipe mali yako, mali yako ngawira? Unamwambia naomba nikopeshe, nitalipa. Kwa hiyo madamu umechukua mali kwa maana ya mkopo, kutokulipa hata kama aliyekukopesha si Muislam, umemdhulumu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaamiliana na wale ambao si Waislamu. Na mnatambua kuna kipindi aliishiwa na chakula, akaenda kukopa kwenye duka la Myahudi, akaweka silaha yake pale kama rehani, ili akipata pesa aje alipe, akomboe kile ambacho ameweka kama rehani. Kwa hiyo dhulma ni haramu kudhulumiana sisi kwa sisi, lakini dhulma ni haramu kuwadhulumu hata wale wasiokuwa Waislamu wenzetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba anamtetea, anamnusuru yule aliyedhulumiwa hata kama si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Allah hapendi dhulma, ameharamisha dhulma. Allah anataka uadilifu. Na yoyote ambaye ni muadilifu hata kama si Muislamu, Allah kuna vitu anampa. Na yule ambaye ni dhalim hata kama ni Muislamu, kuna vitu ananyimwa. Hadhihi sunnatullahi fi khalqihi walan tajida li sunnati llahi tabdila. Huu ndio utaratibu wa Allah, kwamba wewe ukiwa mwadilifu hata kama si Muislamu, kuna milango Allah anakufungulia hapa hapa duniani. Na wewe ukiwa si mwadilifu hata kama Muislamu, kuna vitu utavikosa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mnakumbuka akiwa katika mji wa Makka bado anaendelea na da'wa, alikumbana na kero nyingi sana mpaka akawaamrisha masahaba wahamie Habasha. Kwa nini aliwaambia waende Habasha? Aliwaambia nendeni Habasha, kwani hakika katika mji wa Habasha kuna mfalme ambaye hakubali mtu kudhulumiwa kwake. Mtu anaingia katika nchi yake, yule mfalme si Muislamu wakati huo, lakini anasema sifa yake kubwa, hakubali mtu adhulumiwe. Kwa hiyo Bwana Mtume kampenda kwa hilo tu, nendeni kule. Kiongozi si Muislamu lakini si dhalim. Na wanasema sunna ya Allah, kiongozi mwadilifu hata kama si Muislamu Allah anamnusuru, na kiongozi dhalimu hata kama ni Muislamu, nusra ya Allah iko mbali na yeye. Hadhihi sunnatullah. Kwa nini? Inawezekana wewe si Muislamu, lakini kwa uadilifu wako kila mtu anakuombea, Mungu mpe umri huyu aendelee kututumikia kadha wa kadha, wanakuombea hidaya, basi Allah anakutia nguvu katika kile, hata kama hutapata hiyo hidaya. Lakini kama wewe ni Muislamu alafu ni dhalimu, kila mwenye dua ambaye uliyemdhulumu anakuombea wewe. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema wattaqi da'wat al-mazlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, haina pazia, inakwenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukiangalia katika sababu kubwa zilizodondosha daula ya Kiislamu ni dhulma, kwa maana yake pana, kuanzia dhulma kwenye haki za watu, dhulma kwenye haki ya Allah, dhulma kwenye haki ya nafsi, bi maana kufanya maasi. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Allah wanapotaka kuwaangamiza watu anawaamrisha wafanye kheri, wakikengeuka bi maana wanafanya shari, anawaangamiza. Na hiyo shari tayari nini? Ni dhulma. Alaysa kadhalika? Ukirudi katika historia zile tawala ambazo zilitawala kwa uadilifu, wallahi Allah aliwajalia kheri hata wale ambao walikuwa si Waislamu. Na wale waliotawala kwa dhulma, Allah aliwapa mwisho mbaya hata kama walikuwa ni Waislamu. Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala alipochukua hatamu ya utawala mwaka wa 100 na kitu nafikiri Hijria, Yeye alitawala katika Daulatul Amawiya. Palipita vidhulma dhulma kidogo, watu waliwekwa ndani, walinyang'anywa mali zao, viongozi wakawa wanajilimbikizia, wanakula vyakula vizuri, wanagawana tu mishahara. Alipoingia Umar ibn al-Khattab, Umar ibn Abdul Aziz, akabadilisha upepo kabisa, na ndani ya miaka miwili kwenye utawala wake alikuwa anatafutwa mtu wa kupewa pesa haonekani. Ndani ya miaka miwili. Ilifika wakati kamtuma mmoja katika watumishi wake ende kwenye baadhi ya miji ya Afrika akagawe zaka. Kagawa zaka, watu wakaisha. Akamwambia kuna kiasi kimebaki. Akamwambia watafute wenye madeni uwape walipe madeni. Wameisha pia nao hawapo. Akamwambia tafuta labda wale ambao hawajaoa, wape hela za mahari waoe, kina Njarita. Pia wakapewa hela wale waliokuwa hawajaoa, hela ikabaki. Yaani ikawa panatafutwa kila aina ya shida, mwenye hiki asaidiwe, mwenye hiki asaidiwe, lakini mwisho wa siku ile hela ilirudi makao makuu. Alikosekana wa kusaidiwa. Ina maana watu waliowekwa ndani dhulman aliwatoa, pesa ambazo watu walinyang'anywa kwa dhulma aliwarudishia. Allah subhanahu wa ta'ala akaeneza neema. Jamani, mnajua utawala sio mabavu. Sawa sawa, popote vile utawala ni uadilifu, kwa sababu mtawala anasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo wengine pia wanasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fanya kile ambacho Allah anakutaka ufanye, Allah atakusaidia. Lakini kama yale uliyokatazwa na Allah ndiyo unayoyafanya, unabaki mwenyewe, unabaki hata upewe dunia nzima, mali za dunia nzima hazitotosha kuendesha nchi yako, sababu hakuna uadilifu. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anamuhusia mmoja katika masahaba zake, anamwambia uongozi huu usiutolee macho, utaangazwa. Lakini Allah akikuletea upokee, atakusaidia. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, Allah anasema nimeifanya dhulma baina yenu kuwa ni haramu, fala tadhalamu, hivyo basi msidhulumiane. Ya ibadi, ya ibadi ya pili Kullukum dallun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye nitamuongoza. Mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun, nyote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye nimempa hidaya. Bimaana alhidaya min Allah, uongofu unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada. Falhidayatu min Allah wa biyadillah, hidaya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivyo ndivyo, tuitafute hidaya kutoka kwake subhana. Fastahduni, anasema niombeni mimi hidaya, ahdikum, nitawaongoa na nitawaongoza vile vile. Kipengele hiki kina sehemu mbili tatu za kusimama. Neno dallun, nyote mmepotea, tumefasiri kama tulivyofasiri, japokuwa wengine wamefasiri dallun bimaana jahil. Kullukum dallun, nyote ni wajinga, hamjui kitu. Illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye nitampa ilmu ya kumuongoza. Fastahduni, basi nitakeni elimu, ahdikum, nami nitawapa elimu ya kuwaongoza, iwe itakavyokuwa, sababu hata hiyo hidaya kuitambua haki nayo inahitajia elimu. Ndio maana anatuambia ahlul ilmi alhidaya hidayatani, Uongofu huko wa aina mbili, hidayatu bayan, kuna uongofu ule wa kubainishiwa, wa hidayatu tawfiq, na kuna uongofu ule wa kuingia katika haki. Haya yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kuomba ilmu, tumuombe Allah aturuzuku ilmu. Ndio maana kila tunapoanza darsa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ilman nafi'a, elimu yenye manufaa, ili kupitia hiyo elimu yenye manufaa Allah atuongoze tuweze kuiona njia yenye haki. Kwa hiyo tunapoomba alilmu nafi' maanahu nasalu Allah alhidayah. Tunapoomba elimu yenye manufaa ni kuwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze ili tuweze kuongoka. Tunamuomba Allah atuongoze ili tuweze kuongoka. Unaongozwa kwanza kuitambua hiyo njia, alafu ndio unaongoka kushikamana na hiyo njia. Ukiangalia kipengele hiki alafu urudi kwenye baadhi ya hadithi, unaweza ukahisi kama vile kuna mvutano. Mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika dini. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani, wazazi wake huyo kijana au huyo mtoto ndiye ambao watamfanya kuwa ni Myahudi au Mnasara au Majusi. Kwa hiyo hii hadithi ya Mtume inasema kila mmoja anazaliwa katika Uislamu, lakini alhadithu AL-QUDSI inasema ya ibadi kullukum dallun, nyote mmepotea. Huku tunaambiwa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika Uislamu. Na hadithi nyingine ambayo ni alhadithu AL-QUDSI, khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum ash-shayatin, nimewaumba waja wangu wakiwa wana tauhidi safi, ndio asli ya maumbile yao, lakini mashaitani wakawanyofoa wakawatoa katika njia ya haki. Ikiwa hizi hadithi mbili, alhadithu an-nabawi wal hadithu al-qudsi, zinathibitisha kwamba kila mmoja kaumbwa katika maumbile ya dini na Uislamu, lakini hapa tunaambiwa sote tumepotea. Taban, ili uhukumiwe kwamba uko kwenye haki au uko kwenye batil ni pale ambapo utafikia umri wa kuhukumiwa, umru taklif, ule umri wa kukalifishwa. Hapo ndio unachagua niingie katika haki au niende katika batil. Kwa hiyo ili uweze kuipata haki ni lazima uiombe kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hii hadithu an-Nabawi Bwana Mtume akasema fa abawahu yuhawidani, wazazi wake wanaweza kumtia katika Uyahudi asipoomba hidaya kutoka kwa Allah, au Allah asipomwandikia hidaya, au katika unasara au katika umajusi. Kwa hiyo hapa wanaozungumziwa ni wale waja ambao wameshafikia umri wa taklif, wanaitambua haki na wanaitambua batil. Wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala waongoze katika batil. Lakini hili halibaki kwa hao tu, hata wale ambao wako kwenye haki wakifanya maskhara nao wanaweza kupotea wasipomwomba Allah thabati katika hidaya. Ndio maana kila tunaposwali alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu ihdina as-siratal mustaqim. Uko ndani ya swala bado unaomba hidaya, wataka hidaya gani tena? Hivi umepotea hapo? Ha? Ihdina as-siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Si tayari wewe Muislamu, wataka njia gani tena? Bimaana unamuomba Allah thabat. Tafsiri au tafsiri nyingine, ihdina sirata almustaqim, Allah atupe ilmu zaidi tuweze kuijua hiyo sirata almustaqim, tuweze kuijua haki na kuifanyia kazi haki. Sababu hata aliyeslimu leo inawezekana akaingia ndani ya swala na anaijua suratul Fatiha akasoma, lakini je, tayari ameshajua kila kitu katika hiyo as-sirata almustaqim? Hapana. Ya ibadi kullukum dallun, enyi waja wangu hakika nyote mmepotea. Unaweza kufasiri pia kila mmoja anaweza kupotea, hata yule ambaye yuko katika haki. Fastahduni, hivyo nitakeni mimi uongofu, hidaya. Ahdikum, mtakaponiomba nitawaongoa na nitawaongoza. Binadamu anachomiliki katika hidaya ni kubainisha haki, lakini hana uwezo wa kumtoa mtu Kwenye batil akamleta katika haki. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachoweza ni kumbainishia mtu, bana, hiki unachokifanya si haki, ni batil. Haki ni 1, 2, 3, 4. Wachana na hiki, shikamana na hiki. Ule uwezo wa kutoka huku kuhamia huku, hiyo ni hidayah itokayo kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusonge mbele haraka haraka, angalau tuongeze kipengele kimoja. Ya ibadi, enyi waja wangu, wito wa tatu huu. Kullukum jai'un, kila mmoja wenu ni mwenye njaa. Illa man at'amtuhu, isipokuwa yule niliyemlisha. Fastat'imuni, nitakeni mimi cha kuwalisha, ut'imkum, nami nitawalisha. Unaweza ukajiuliza, mimi sina njaa bana, mbona stock nyumbani ipo ya kutosha, na hapa nilipo nasomewa hadithi, lakini pia nilikula kabla al-maghribi, nimeshiba vizuri. Iwe itakavyokuwa, ulichokitia tumboni ama unachotarajia kukitia tumboni kinatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata tunapolima tukapanda kusubiri mavuno, anayeotesha mimea akatoa kile kinachozaliwa kwenye hiyo mimea ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afaraitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Mnaona hivi mnavyovilima kuvitia katika ardhi, hivyo waoteshaji ni nyinyi au ni sisi? Ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkulima ataandaa ardhi, atachimba mashimo, labda atatia mbegu za mahindi, alafu atafikia kulikobaki amwachia nani? Kazi ya Allah. Asubiri Allah aoteshe, alafu imeota, ndo aanze kupalilia, afanyaje? Ishafika wakati kama ni mahindi, ili atoe mahindi pia asubiri. Allah akitaka atayatoa, asipotaka hayatoi, itabaki khalas. Kweli umelima, umeweka mbolea, umefanya hiki, umefanya hili, lakini mwenyewe hajataka kutoa mahindi, ndio imeisha. Kwa hiyo kumbe sisi tunafanya tu sababu, lakini mfanyaji wa ukweli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, kila mmoja wenu ana njaa, illa man at'amtu, isipokuwa yule ambaye nitamlisha. Fastat'imuni, niombeni mie chakula, ut'imkum, nami nitawalisha. Ukibaki katika kipengele hiki unaona kwamba kumbe mtu anaweza hata kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala chakula moja kwa moja, akamlilia kwamba ya Allah, nina njaa na kuomba riziki, kama ambavyo anaweza kumwomba Allah amfanyie sahali katika sababu za riziki, kwa sababu pia zina maana ya riziki. Lakini pia hapa tunapewa uhalisia mwingine, tuamini kwamba riziki iko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachofanya sisi wanadamu ni asbabu. Allah anaweza akajalia yale matunda na anaweza asijalie, kwa sababu uhalisia riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi Watanzania ni kama vile wanataka kuaminishana kwamba kusoma na kupata riziki hakuna mahusiano. Hata ukiangalia bungeni huko, wanaosifiwa ni wale wa darasa la saba, wanaonekana ndio matajiri, ndio waliowaajiri hao waliotoka vyuo. Anayesoma mpaka chuo anasoma ili akaajiriwe, lakini aliyefeli hana mpango wa kuajiriwa, ana mpango wa kutafuta maisha kwa namna yake. Lakini madamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliandika riziki, anajua nani atamruzuku kingi, nani atamruzuku kidogo. Sisi tuamini kwamba riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya zile sababu tulizowekewa kisheria, sababu za kibinadamu, lakini mwisho wa siku usilaumu kwamba mimi nimesoma lakini sina kitu, huyu mjinga ndo amekuwa bosi wangu hapa. Ndivyo Allah alivyojalia. Kullukum ja'i illa man at'amtuhu, nyote mna njaa isipokuwa yule ambaye nitamlisha, nitamruzuku kile chakula, sawaan iwe ni riziki ya moja kwa moja au kumfanyia sahali katika sababu za kupata riziki. Haya yote yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fastat'imuni, ikiwa hivyo ndivyo basi niombeni mie chakula, ut'imkum, nami nitawalisha. Wanasema Baadhi ya wema waliotangulia mara nyingine ilikuwa mpaka chumvi. Mmoja wao anapohitajia chumvi anaswali rak'atayn, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala chumvi, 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 chumvi. Baada ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala anatoka anaendelea na mishemishe zake nyingine. Allah anajua vile ambavyo atamjaalia, lakini walipokuwa wanaanzia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, mja wako nimedhikika, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Anza na hapo, alafu tawakkal. Inawezekana ushaomba dua ukatoka ukakutana na mtu ukamgusia tu akakuelewa haraka akakusaidia. Ni kwa nini? Kwa sababu ulisharudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fastat'imuni, niombeni mie chakula, ut'imukum, nami nitawalisha. Hii haina maana kwamba madamu Allah kasema hivi basi sisi tukae msikitini tuache kufanya kazi. Ewe Allah turuzuku biriani, ewe Allah turuzuku biriani, ewe Allah, na dhikri kabisa, biriani, biriani, biriani. Jamani kulikoni? Jamani Allah sikasema fastat'imuni ut'imukum? Hapana, huu utakuwa udarueshi. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliingia msikitini akawatia watu nyakunyaku. Baada ya swala wamekaa hawataki kwenda kufanya shughuli. Jamani vipi? Wazee wa msikiti wale, si mnajua wazee wa msikiti wamishemishe zao pale pale msikitini, hawana kazi, wanasubiri kodi za majengo wafinye sadaka sadaka kidogo hizi imekusanywa, unasikia kuna asilimia hapa. Akija mgonjwa, wazee wapo pale wanafuatilia. Jamani, mtu akiwa na safari anaenda Dar es Salaam anahitajia shilingi ngapi? 40,000. Hata ikipatikana 40 hiyo hiyo hupewi yote. Naambiwa kwa utaratibu wa msikiti kuna nusu bin nusu, eh. Kwa hiyo utachukua 20 kabangaize huko mbele, 20 kwa ajili ya huduma ndogo ndogo hapa msikitini. Unaweza ukashangaa huduma ndogo ndogo ni pamoja na wazee wa msikiti. Ukikataa masharti basi uchangiwi. Kwa hiyo kama una shida unaona bora tu nipate hiyo nusu, nitafanyaje? Kwa hiyo Umar aliwatia watu bakora, akamwambia jamani, katafuteni riziki. Mbingu hii haijawahi kunyesha mvua ya dhahabu au mvua ya fedha. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Fa idha qudiyati salatu fantashiru, tawanyikeni. Kwa hiyo kweli Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fastat'imuni, lakini hii haina maana kwamba tubweteke, tujiachie, tumuombe Allah alafu tufanye zile asbab. Ndio maana kwenye kipengele hiki hiki kwenye suratul Jumaa, angalia Allah anapotuelekeza, fa idha qudhiyatis salatu, inapomalizika swala, di maana tulikuwa kwenye ibada, tulimuomba Allah riziki atufanyie sahali katika sababu za riziki, tumeshamuomba, fantashiru, sasa fanyeni zile asbabu za kibinadamu. Kwa hiyo hii isieleweke kwamba watu wajiachie wabaki tu na dua ya Allah ya Allah ya Allah, wafanye vile vile na asbabu. Tukilitoa hili kwenye chakula na riziki, tulipeleke kwenye mambo mengine mengi. Dua ni muhimu sana jamani, dua ni muhimu sana, lakini Allah ameweka utaratibu katika kila kitu. Tusijaribu kuishi kimiujiza, tusijaribu kuishi kimiujiza kwamba wewe kila siku baada ya sala unamwomba Allah mke, ya Allah nijalie mke mwema, ya Allah nijalie mke mwema, alafu khalasi umemaliza. Hakuna hata sehemu umepeleka kaposa, hujakaa na wadau mkaongea, jamani, wewe unamwomba Allah, ya Allah mke wangu anitafute yeye, nisimtafute mimi. Haya, endelea kuomba, utazeeka inawezekana bila ya kuoa. Kwa hiyo omba, lakini endelea kutafuta. Yani leo ndio utashangaa panapotokea Waislamu wamepigwa vita, sisi hakuna pa kurudi zaidi ya kwenye dua. Naam, dua muhimu, dua muhimu, lakini hamuoni kwamba yule alofanya sababu za kibinadamu zilizoruhusiwa na sheria ana asilimia nyingi zaidi za kunusuriwa kuliko yule ambaye atatosheka tu na dua. Fanya sababu alafu piga dua.
Piga dua, fanya sababu. Lazima hivi vitu vichanganyike, kwa sababu dua yenyewe ni sababu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati anakwenda kwenye vita vya Badr na silaha zao zile za kawaida, lakini wameenda, wamefika uwanjani, huku Bwana Mtume anaendelea kupiga dua, lakini watu wana mapanga yao, watu wana mishale yao, wamejiandaa. Allahumma intahlik hadhihi al-asada falan tu'bada ba'da al-yawm. Ewe Allah, hawa watu wakiangamia leo hutoabudiwa tena, tutakuwa tumeisha Waislamu. Ya Allah tunusuru. Nusra ya Allah ikaja. Lakini leo sisi tumekaa maofisini na gilasi zetu za kahawa, ewe Allah nusuru, ya Allah. Sawa, lakini zaidi ya dua tumefanya jitihada nyingine zipi? Yaani tunapotaka kufitiniana sisi kwa sisi tunafanya mchakato kabisa. Mtu anaweza akafunga safari hapa mpaka Dar es Salaam anakwenda kumharibia mwingine kazi. Hatosheki na dua. Tunapotafutiana mabaya hutosheki na dua. Umesikia Jarita ameenda kuposa nyumba fulani, Jarita muuni. Kwa nini usibaki tu hapa Allah mnyime Jarita mke kwa sababu muuni? Unakwenda mpaka ukweni. Jamani, huyu msimpe mke, huyu muuni. Lakini Muislamu mwenzako ananyanyaswa na kuna kitu unaweza ukafanya zaidi ya dua, sema dua tu. Haina maana kwamba tunadharau dua. Lakini huyu ambaye kajiandaa na silaha na mfano wake na vitu vingine, huoni kwamba yuko hatua ya mbele zaidi? Wewe unatakiwa dua uwe nayo, lakini vile vile yale ambayo yanahitajika katika hali ya kawaida pia uyafanye. Hili linafanana na haya masala ya riziki. Allah anataka tumuombe, lakini tufanye asbab. Iangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Alafu akatufundisha maana ya tawakkul kwenye mfano huo huo wa ndege, taghdu khimasa, taghdu, ndege anatoka. Kwa hiyo kumbe anatoka, anafanya sababu kweli, anatawakkal, lakini anatoka. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, asubuhi anatoka akiwa tumbo jeupe, jioni anarudi akiwa ameshiba. Hii ni ya ibadi ya tatu, na hizi tatu leo zinatosha. Wiki ijayo insha Allah taala tutaanza ya ibadi ya nne. An Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jal, kutoka kwa Abu Dharr, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika yale anayopokea kutoka kwa Allah, annahu qal, kwamba Allah amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma baina yenu kuwa ni jambo la haramu vile vile, fala tadhalamu, hivyo basi msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallun, nyote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye nimemuongoa mimi, fastahduni, niombeni uongofu, ahdikum, nami nitawaongoa, nitawaongoza na nitawaongoa. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyote mna njaa, kila mmoja wenu, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule ambaye nitamlisha, fastat'imuni, nitakeni mie chakuliwa, ut'imkum, nami nitawalisha. Naktafi bihadha alqadr. Hapa palipobaki inabidi tuangalie kila namna, wiki ijayo insha Allah taala tumalize. Kwa hiyo tutajaribu kadri ya uwezo biidhnil bari tabaraka wa taala tupunguze punguze baadhi ya maneno ili tuweze kuimaliza hadithi, maana pia ikichukua muda mrefu unakuta mwanzo na mwisho haviungani, mpaka unakuja kumaliza hadithi watu walishasahau hadithi ilianzaje. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.